Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah, episode 37 na tuko live and direct from the Hennessy Cypher
Live and direct. Eight. Yeah.
This is Cypher 2.0
2.0.
2.0.
Okay. 2021, si ndio?
2021.
So ni ya last year ilikuwa na kina nani? Najua ilikuwa na Scar Mkadinali, eh?
Last year ilikuwa na Scar.
Yeah.
Scar ndio alikuwa amedominate sana.
Oh, hiyo ninja ni limit. Saizi tunajua yezi itwa tena ni limit. Kwa judging ya nini? Ya ile nini inaitwa nini ile nyingine? Ordinary.
Ordinary challenge.
Ilikuwa inasema that's the easiest like 100 G's ashai make life yake yote.
Yeah, ordinary. Yeah.
Aziz ya Hennessy.
Yeah, Hennessy. Yeah.
Ati aliandika some half as bars. Because ati kulikuwa na half as rappers hiyo time.
Oh, okay.
True.
Akamake do yake na akajipea shughuli. Alikuwa anaongea mbaya.
Yeah.
Hiyo raya yake inaongea mbaya sana. Ilinichekesha sana. Yani it's like one of the most interesting people wale nisha meet.
Oh.
So wanasema kulikuwa na Scar na nani?
Kulikuwa na Scar.
Yeah.
I think kulikuwa na hii rende ya Shrap tu, yani sijui niite Shrap,
Yeah. Yeah.
Oh, the shrub movement.
niite trap.
Yeah.
The Shrap movement ndio ilikuwa imeanza kucome in.
Yeah.
Oh.
I feel uko far kiasi na mic, eh? Kwa saizi vile yeah.
The Shrap movement ndio ilikuwa imeanza kucome in.
Hapo ndio naifeel. But sasa
Hapa sawa.
so
Shrap movement ndio ilikuwa hiyo time imeanza kupushiwa.
Mm.
oh, okay. Alafu leo tunachikiwa umetokea hii area mapema mapema. So uko involved aje kwa hii ya 2021?
Yeah man. Siko involved in the cipher per se.
Yeah.
Mi pia nimekam tu kucheki what's going on.
Yeah.
Kuwa tu in tune with the movement.
Yeah.
Na pia kudocument.
Okay.
Ah.
Okay. Yeah, for nini bado uko ma size za K24, eh?
Bado na do consultation for K24.
Yeah.
Saizi tu nimekuwa everywhere.
Oh, okay. Yeah, inabidi.
Nimekuwa tu everywhere.
Yeah.
Niko Clutch TV pia, sijui kama umecheki.
Clutch TV, hiyo iko? Ni online.
Clutch TV ni mabikes.
Yeah. Oh, that's dope.
Siku hizi nimekuwa into super bikes.
Oh, najua pia nini Zaka na kwa msane za ride, lakini niko sure siku hizi ni muoga kiasi.
Oh, yes.
Yeah.
Mi siku hizi nimekuwa mzee.
Uliacha kuride mabike?
Yeah, niliacha jo. Yeah.
Yeah. Tunacheki pia Mr. Elisha yuko ndani ya nyumba.
Elisha.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah, kuna hiyo ndio kamera.
Yeah.
Yeah man.
Hapo itabidi tumeweka kitu.
Yeah, si uko area?
Suko area? Ah, sawa.
Yeah. So yeah, so tuko tunabonga oh, Clutch TV.
Itakuwa fit.
So nilikuwa nakwambia Zaka alikuwa mtu wa motorbike, si ndio?
Eh.
Alafu kaacha.
But
Niliacha uoga kiasi plus.
Uga ya nini mzae?
Okay, what happened was nilihave kusell bike.
Aha.
Mzae alikuwa majuu na by hiyo time hakuwa na insurance na alikuwa mgonjwa kiasi, so tulikuwa tunahitaji do like immediate, like ilikuwa inahitajika immediately yani.
okay.
That was the only thing ningeweza kudispose at that time for quick cash, and then after that sijai shughulika tena.
Yeah.
But kuna boy wangu mazee, kuna boy wangu yuko into deep like stories za bike.
Oh. Yeah.
Yule msanii kusha anaitwa S, DJ S, shout out to S.
Yeah.
S yuko ma bikes yani.
Yeah.
Wa saizi
Noma sana.
Pia nani?
ako na burungo ingine hapo ya ajabu.
Pia Styles pia wagamsema bike.
Styles, yes.
Styles ako tu hapo.
Yeah.
Yeah.
Styles anakuanga hapo. The Widowmaker.
Yeah.
Yeah.
Ako na hiyo. Kuna time niliwaget huko hivyo, kuna ile place huitwa Whistling Moran or something.
Whistling Moran.
Kuna time niliwapata huko hivyo.
Tulikuwa huko juzi tumekula matia gas mbaya.
Nafikiri ushike mic cause na notice mimi ndo niko karibu na mic kabisa.
Tulikuwa huko juzi tumekula tear gas mbaya.
Wacha nini mbaya tena?
Unajua kuna league ya Superbike League Kenya. Lakini under the Superbike League kuna different companies zenye zina try kupush their own products, their own bikes. So wana organize their own mini leagues.
Ah.
So kuna wase walikuwa wameorganize league yao. Alafu competing faction wakasema hii stuff ni illegal. Wakaita makarao.
Oh.
Mazee watu wamekula tear gas mbaya.
Na vile mimi nilikuwa nafikiri sasa hiyo place ni safe juu kuna kuwaga mpaka na watoi.
Ilikuwa ni noma, kulikuwa na watoi.
Ai bana, that's
So hata watu hiyo walikula tear gas.
Watoi walikula tear gas, kuna mtoi mmoja alitoka na injury kwa uso.
si unacheki sasa hiyo ndio shida sasa.
Makara wa Kenya waga watu ajabu sana.
Waga useless yani.
Hawa karao ni noma.
Wanafaa ku weigh the Situation and see what to do. Like, especially in a place where kutakuwa na watoi.
Unajua hao ni shoot first,
Ha.
Ask questions later.
ask questions later.
Yeah, sinajua wana nini, wana maupuzi mob sana.
Yeah.
True.
So bado na rhyme mama?
Bado na rhyme sana.
Yeah.
Bado na rhyme sana. You get a lot of flack from hip hop heads.
Juu ya nini?
Juu ya kudiversify.
All head. Oh.
Juu ya kudiversify. Juu nilianza kudo ma live band.
Oh. Ah.
Nikaanza ku delve into cultural music.
Okay.
So unaanza kutafuta mziki za kitambo, unaanza ku blend,
Oh.
Okay.
kudo
Na hip hop, okay.
That's dope.
masampling, nini nini.
That's dope. Like mtu gani ana shida na hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu rasa sana.
I think ni wasee tu, kuna kwanga tu na wale hip hop heads wenye it has to be 16 bars, it
Haelewi kitu yote juu ya hip hop.
Yeah.
has to be a boom bap beat.
Yeah.
So wanasikia, wewe unafanya nini na Jumatutu kwa stage? Ni noma sana.
Ni watu wa ajabu sana.
Yeah. True.
Alafu pia najua naonga tukifanya show na Abbas, nikisema kuna like ngoma tulidu kina Abbas kitambo.
Yeah.
Pia kuna collab tulidu mi Jemedari, nakumbuka jo.
Yeah, man.
Some shit. Nacheki haikuwa released mwaga nayo, like I love that shit.
Kuna collab ingine budo uko nayo?
Huh?
Niko nayo but not fully mastered, not fully
Mm.
Ah, okay.
what. So haina chorus, haina nini. But cause personally ilinipata nikiwa in a very dark, dark space of mind. So verse yangu somehow ilikuwa dark and I actually love that shit cause inanikumbushaga like what I was going through that time.
Mm. Yeah. Yeah.
And then yaka come na like a totally different perspective, and on top of that you gave it something that could have been a chorus.
Yeah.
Like someone can work with that to make it a chorus.
Mm.
Yeah.
Oh.
Sa shida ni I doubt ka vocals zenyewe ziko, cause mi niko na like mix, like
Ah.
Eh, buda.
unajua vile after mshafanya kitu
Unafaa ushare.
Mm.
unapatiwa kimix fulani alafu they do yeah.
Eh. Unafaa kushare juu sidhani hata nishaisikia.
So 'cause kitu interesting ni ilikuwa produced na huu producer anaitwa Kevin Grants, but yana come from school ya kina Lil Wayne.
Yes.
Sasa unajua like that beat, I think what he expected was that Lil Wayne type of shit.
Ah.
Yeah.
So I think that's why he was not feeling it. But siko ubaya, lakini shauri yake. Najua mi nilipatiwa beat, write whatever you're writing. I just went with the feeling, like if cause nishaona nini vitu ni producer mkali, but too much influence from that Lil Wayne sing song.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Jaga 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 jaga. Unajua vile Snoop alikuwa na dismiss. So si tuna come from the other school of
Yeah, true.
Patata, patata, patata. Patata, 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 patata,
yeah.
Maze.
patata.
So ipenda sana because that's the only reason haku release your shit.
Yeah. Oh.
Otherwise I killed that shit, he killed that shit.
Hakuwa naifeel.
Yeah.
There is no fucking reason not to release that shit.
Yeah.
As in there is no
But then inge cause a lot of buzz by the inge cause a lot of buzz.
yeah, because zilikuwa hey, like because I remember like one of the things I wrote, I can't even remember the shit well, but I was writing shit about like the way the only thing when you stop from crime, the fear of death. Najua. Otherwise I'd be in the streets exchanging fire with these motherfuckers.
Yeah, man.
Najua. So yeah. Alafu hii ninja pia ilikuwa inatumia vocabulary zingine sijui nini nini kugenzi. Niko like, yeah, nigga, man, damn.
Yeah.
Unakumbuka hiyo verse yako?
Likamna kamusi maze. Hata sikumbuki.
Unakumbuka hiyo verse yako? Fuck.
Hata sikumbuki.
Yeah, cause nakumbuka nini?
Najua tu of course predominantly Swahili.
Yeah.
So
Cause mi nakumbuka like I think I can only remember two bars.
What?
Ilikuwa kitu kama kaujaisikia B4 ni vile tu unaogopa kifo, otherwise ningetafuta C4 AK na mapistol, niamue ni robbery kati ya Nairobi, risasi ziamue nani atauma pamba kwa mochari. I think that was my last bar on that fucking shit because it found me on a really dark fucking headspace, and I loved that bit because I felt like it was dark.
yeah. True.
So eventually when I had the sort of shit the producer does, I can actually understand, because he could never think about kumapamba kwa mochari. He's a happy nigga. So I think that's why he never released it. As I'm not dissing him, but that was such an ill beat.
Eh.
I don't know why he didn't release it.
Niko tu fit. Ilikuwa tu fiti, kila mtu alideliver.
Oh.
I think that's the only, I can only remember hizo bars za mwisho. Hizo zingine sikumbuki. But yeah, was some good shit, man.
But ilikuwa project heavy.
Like, yeah.
Ilikuwa project heavy. I think
I think that's the last rap I ever did. I don't think I've ever rapped.
hiyo ndio ilikuwa your retirement bars.
Yeah. I didn't know. So vile usemaga tukinua ni ukiwa mtoi wewe uinuliwa, alafu unaekwa chini, alafu ni kwa the last time umeinuliwa. I never knew that was the last
Yeah.
Yeah, man.
whatever, but I knew this nigga was there, so I had to make sure like 4 syllables. So it was that shit like da, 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 count. Najua, like You have to know who you're with. Like there's some niggas nikiwa nazo naweza do even
Yeah.
Kuna wase
two syllables, even if it's one syllable ni possible nitado.
Yeah. Yeah.
Like the other niggas are like, make sure there's four syllables, yani make sure kuna hii,
structure.
Kuna keep up.
kuna hii, yani eh. That nigga never released that shit.
Mm.
So that was some sad shit. But
Yeah.
Noma.
yeah.
Yeah. Ilikuwa fiti.
Because that's the only nini.
Yeah.
So ujaisikia the rough mix?
Z.
Fuck. Damn, nigga. That was some good shit, man. I love that shit.
Z, yani imekuwa tu, I think pia nimekuwa on like a few projects na a lot of hip hop cats zenye unakaa una lay verse, alafu that's the last time unasikia.
Yeah. Yenye.
That's the last time unasikia anything kuhusu hiyo project.
Yeah. Oh.
Yenye umenikumbusha hiyo jo.
I think tunafaa kuwa na conversation about projects zenye zilidedi tu.
Yeah. 'Cause pia nakumbuka kuna kitu nilifanyaga Flag 42. Had some bar about Weezy.
Yeah.
Weezy now thieving na Lil Weezy. I don't know how I played with that shit, but it sounded dope to me. That shit, I never had that shit again. I can't even remember the bar. I remember, like, I dropped this punchline.
Oh.
I can't remember it again. So that was that.
Oh.
But I used to love that MCing shit. I still love it.
True.
Alafu ile kitu na feel ni kama ina lack kwa hii saizi kwa watu wengi is people expect everyone to approach things the same way.
Mm.
And to me that's biting.
Mm.
Like if you have five different people, let them do what they feel.
True.
Let them be original. Let's ikwe kitu kila mtu ana sound the same.
True.
Nacheki?
Mm.
Kani kijaja ile ilikuwa inaitwa nini ile ya majuzi, Ordinary.
Yeah.
Ordinary.
Kuna msee nilimuita a fake Khaligraph Jones. That nigga just beat Khaligraph style, like everything.
Mm.
True.
And that's considered dope nowadays. Not you're sounding like the next person.
Yeah.
Yeah.
Hiyo Ordinary nilikuwa na feel hata kuna, especially kuna madem waliattack hiyo challenge in a totally different way.
Yeah.
Wakakam wakasing nini, because I think naturally wase wengi wenye walipata attention ni mi naita derivatives. Ilikuwa derivative ya Kali.
Mm. Yeah.
Msee anasikia, si ni challenge ya Kali, sawa, twende machine gun rap.
Oh.
Yeah, so
Yeah. So originality is feel ni kama iko
Yes, sir.
respected. Najua. That's why unachiki mtu uko na shida na wewe na stori za nini. And me, I think nishadu kila kitu mimi. Nishaduigi ngoma na beat ya Ohangla, beat ya Kapuka, si Kapuka, Mugithi.
Yes. Beat ya Mugithi.
Yeah, Mugithi nilifanyaga na nani? Huyu msanii anaitwa nani? Mike Rua.
Nakumbuka mazee.
Yeah, so I'm used to that shit.
Msee ni multilingual nigga.
Nishadu beat ya reggae.
Mm.
Yeah, nishadu beat ya reggae.
Kuna usha rap na Kisapere.
Kisapere, Kijaka. So when a motherfucker comes and says that he juu ati ume drop, inaitwa ku drop off ama ni ku fall off.
Umeenda, ume fall off the path.
Unaambia fuck you, man. Like yes, ile design ya Dr. Dre, and my last album was The Chronic. Like ume fall off aje?
Yeah.
Because wasana sahau States, all that jazz shit.
Yeah.
Kwetu ni benga,
Yeah.
Yeah, yeah.
whatever. So akina Juma Tutu.
Mm.
Yeah.
Because to me that's doper than even Nafsi Huru pia perform na band, si ndio?
Nafsi Huru mazee ameingia hiyo line vibaya sana. Juliani ameiperfect.
Yeah.
I think also nimediscover out here pia kuna performance artists wana specialize tu na getting on stage and killing it.
Mm.
So kuna wase wamefanya ikakuwa a whole art.
Like one of the best vile umesema, Juliani. Alafu another nigga whose stage performance were crazy ni Jua Kali.
Jua Kali ako on live stage mbaya sana.
That nigga is like, yeah, live show zake wanoma.
Kuna, sijui kama unakumbuka homie anaitwa Checkmate.
Oh, checkmate.
Checkmate, I think Checkmate Mido ama ilikuwa?
Checkmate Mido. Yes, sasa aeke live plus beatboxing, it inakuwa too crazy.
Yeah. Oh, that's dope, that's dope, that's dope.
Yeah.
And yeah, lakini kama mtu alikwambia wali follow, fuck them, man. As in,
Au una move on.
'cause mushinda kwa hiyo ndo shida yetu ya hip hop. Ninja ziko so closed minded.
Yeah.
True.
Like ziko one track, zinataka kila rapper sound the same.
Mm.
True.
Because rappers really sound different. When you come to think of it, like rappers sound different. Even like the big rappers right now, Drake, Kendrick Lamar, two very,
Very,
Well, very different.
yeah, and that's how it's supposed to be, najua.
very different. Yeah, true.
And Kendrick saizi, I don't know if he's in hiding. He has to come out, man.
Maybe I think kuna kitu anapika.
No, he has to come out because
See, I think he
Saizi
It's
released some tweet or something.
unajua kila msee
a tweet.
He's
Ile tweet.
hufanya
working on something ama.
Yeah, you can't be working when Drake and the rest are doing what they are doing.
But saizi kila mtu do sneak projects.
Yeah.
I think imekuwa pia like a method.
Yeah.
A method to the madness
Yeah,
Yeah, 'cause
yenye
because yeah.
inafanya watu wana rush ku stream. Ndio pia kuna hiyo element ya I want to be the first one to listen.
Yeah.
yes.
So kila mtu ana rush. Ra.
Yeah.
Yeah. But the game is also changing because kama like one of my favorite groups, Atmosphere, wako na album ina drop hii mwezi na washa drop half of it.
Yeah.
So instead of kudrop a single, wali drop four songs, then another four songs.
Yeah.
Then watu wakamuuliza like, "Why are you doing that?" Akasema, "Things have changed.
Yeah.
True.
I can't do things the way because nafanywa in the
Yeah.
Yeah, but they hata
60s. What times have changed."
Yeah. Yeah.
So ali release hivo, alafu akarelease ngoma zingine sasa zikakuwa 12, but sasa hizo nne wakakama wakazi toa tena.
Yeah.
So watu walizisikia once, alafu now you have to wait for the album launch.
alafu wanazitoa.
Check it.
Oh.
So it's some crazy shit.
Ni fiti.
Yeah.
Yeah, people have to come up with ways of doing things now.
True.
Kanye saizi anatoa album iko na features, alafu mkimjamisha anatoa feature.
Yeah. Mazee.
Ile ngoma ulisikia last week ati sijui
Yeah.
Kata kila mzee.
ilikuwa na Chris Brown. Ai, sahii hiyo part ya
Ameitoa.
Unakata kila mzee.
Chris Brown anaiimba peke yake.
Yeah. So
I think pia ni poa, yani una create experience, una keep wase engaged.
So like Chris anaenda huko anazusha. Umetoa voko zangu sijui na wapi.
Hapo juu wakizusha pia
Ai, si ngoma yako bado ina stream, si bado unalipwa, tulia.
tulia. Hapo juu wakizusha bado ni hype.
Yeah. 'Cause ka vile wasa walikuwa like, ah, huyu mzee kuna vile ametoka hapa, sijui nini nini, ilisaidia sana yani.
Bado ni hype.
Yeah.
Vile sijui amechange ngoma. Nani yule mpaka akaenda akamdiss? Kuna mtu alienda akanini. Oh, ilikuwa Arsenal ndio alikuwa anasema nataka kumdiss.
Arsenal alichujwa kwa verse.
Mazee.
Yeah.
Mabattle rappers wengi walichujwa kwa verse.
Yeah, alafu inakuonyesha vile Kanye waga msee wa ajabu. Like vile alifikiria amewatch ma battles akaamua wacha niite Arsenal. Unacheki?
Yeah.
Yeah, vile that ninja waga. Na nilicheki hiyo ninja ili battle like last week or something.
Last week nimedownload hizo battles jana.
Yeah.
Hata sijaziona, but nasikia nani ali blackout.
Oh. Nani?
Susaf.
Yeah.
Saf finally came with 3 rounds. I can't wait. I want to go watch this.
Yeah, oh.
Yeah, finally.
Alideliver.
Omse alikuwa wezaki kutokea na round zote zikiwa complete.
Yeah.
At least the
Alikuwa lazima kuna kama one or two very weak rounds.
alikuwa very, yeah, he was very hot. Then hapo katikati akaanza kusleki because he was still getting the bag. He was getting the biggest bag and not coming with 3 rounds.
Yeah.
So wase walikuwa na hate. Wase walikuwa wanamchukia.
Yeah. Oh, akaona.
So vile alikam hii juzi, kila mtu alikuwa na expect the same thing.
Yeah. Oh.
Kuna line alitupia John John, yenyewe nilikubali.
Yeah.
Like basically he was talking about how I was shot. No, I was taken to jail and I was shot and they still haven't removed some bullets in my body.
Yeah.
And you're worried about my third round? There are rounds in me that still haven't gotten out. I'm like, oh.
Oh.
Bas.
Hiyo ni kali.
Yeah, alimaliza tu kabisa.
Hiyo ni kali.
So I want to go watch like the full battle
Defeat sana.
Yeah.
and see what guys did. Because apparently Chess na nani ilikuwa battle of the night.
Yeah.
Chess na kamse fulani kanaitwa Easy the Block. Kanaongeaga mob wa.
Oh.
Yeah.
Okay.
But hiyo Arsenal pia nataka kuiona.
Yeah. Yeah, 'cause nilicheki at least.
Arsenal, yani Arsenal of course.
Wase wamempatia 2-1.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause nilicheki akijisifu hapo like ati Lil Homie sijui nini, he gave a shot to the Lil Homie but he had to punish him sijui nini. Disrespect him. So janga vile. So na nafikiri naona clips hiyo ninja ikibump into.
Alibampiwa.
Yeah, je. Akana kuwaga na ujinga zingine zile ni noma sana.
This is a real Iko Nini experience.
I think Arsenal anakuanga ameperfect hiyo art ya
Huh? Yeah, disrespectful.
Yeah.
disrespectful. Yani lazima tu ndio you can bring your bars,
Yeah.
Yeah.
but pia kuna element ya intimidation, uchokozi.
Yeah. Yeah.
Yeah. So tunacheki watu wanaendelea kuingia ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Na cheki bedhe wasanii wanaanza ku come through.
So tunacheki Mr. Ondu the street lawyer amefika hapa, wasanii pia wameanza kufika. So I guess pia tunaweza invite nani, yeah? Elisha.
Wacha niwaachie kiti, mimi niangalie mitambo huko kiasi.
Yeah. Oh, okay.
Mr.
Unasemaje my G?
Back to Basics.
Hey.
Yeah, Mr.
Mr. Back to Basics.
Back.
Yeah, unasemaje my G's, man?
Yeah.
Yeah, man.
We here.
Yeah, tunaona.
We in here.
We here.
We in here.
We here.
Yeah.
Unajua sasa asikiza Drake sana.
Yeah. Oh.
Msee, mi ni kama mwafu. Mi ilifika place nikasema let me enjoy good music.
Yeah.
Kila kitu, sikiza kila kitu.
Acha mi ni enjoy good music cause tulisha represent yo mazee, si ni ma
Sikiza kila kitu.
No.
hardcore nini bro.
Yeah.
Tulishasikia Chief Kamachi iko kwa playlist, so let me acha nisikie Drake mama furahia, alafu pia nisikie Chief Kamachi.
Yeah. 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 Inafaa kuwa hivyo.
Ana ndio tumetoka kuongea hii topic sahi, especially as MCs. Mwafa amekuwa in the game for almost 2 decades.
Decades, man.
We already know you have bars. We already know you can rap.
True.
Like, you have nothing to prove.
Yeah.
Create music.
Sahi sasa just make music.
Yeah.
Actually leo morning, cause ukiona jana nilikuwa nimepost something about Hennessy Cypher.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Hiyo promo. And then kuna manigas wameamka asubuhi as early as 8:45 9, msee ashaanza kuzusha.
Yeah. Yeah.
Oh, hiyo list nilijua tu itakuwa na wase sijui wa gani, tunataka 1183, tunataka wase from Western. So nilikuwa namwambia wase wa Hennessy hawajui anything yenye inaitwa regional hip hop. Hawa wanajua Kenyan hip hop ama Tanzanian hip hop ama South African hip hop.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
So ukiamka at 9 in the morning October 1st na we ni grown ass nigga unasema we ni old school G, alafu unaamka 9 am kutrash mayoungins wenye wana put in work, ati una call out Boutross just because ako kwa Hennessy Cypher na unajiconsider an old head. So unapatia wase direction gani?
Yeah.
Like mi na appreciate watu ka 1183 na appreciate cause kuna a lot of skilled niggas, a lot of skilled rappers in tuseme under one roof.
Yeah, yeah.
Lakini in all honesty, fuck entitlement, mazee.
Yeah.
Exactly.
Fuck entitlement.
Life doesn't owe you shit, unajua. Alafu kuna kwaga na hii naweza quote anaitwa nani, Jiza Genius kusemanga everything fails with the unfortunate. Unacheki? So ni hiyo aspect ya vile unasema mtu yuko so entitled mpaka nafikiria Hennessy wako na beef na yeye. They don't even know you fucking
Exactly.
Hata wakujui.
exist. Yeah, like
Alafu unaona hiyo story ya entitlement, kuna hiyo stuff tumekuwa tukipost like 2 days ago.
yeah.
Ukicheki podcast ya Math Hoffa, hiyo session ya Q-Tip, 2 hours 30 minutes 7 seconds, na wanaongea about entitlement.
Yeah.
Kwanza alikuwa anasema there's a very big problem in hip hop inaitwa entitlement.
Yeah.
As in just because una feel we ni rapper ama we ni ama mtu kama mimi ni msee wa events ama mi huongea about music, so na expect wase wa Hennessy wakikuwa na event wanicall, "Yo Ondu, make sure umekam story ya Hennessy Cypher."
Yeah.
Niko like, bro, lazima ni bring something to the table.
Yeah.
So alikuwa anasema hiyo entitlement inafungia wase wengi sana nje in so
True.
Yeah.
many spaces. Cause me the moment nimeongea na wewe na una feel unakam na ile aggression ya mi lazima nikuwe hapo,
Entitlement na
Yeah.
tutabaki yo.
Some bullshit energy.
ni entitlement na egos, cause pia truth be told, saizi okay, in an ideal world entertainment inafaa kuwa inafuatwa na corporates, but in Kenya right now corporates dictate entertainment value
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. But that's when it comes to music.
when it comes to music.
Because I won't lie to you, when it comes to comedy, Kenyan comedians have said fuck
Yes. Content ndio,
I
mainstream media.
yes, true.
wanna move.
Fuck mainstream media, and they are doing crazy things.
Yeah. True.
Najua, like, saizi nimekuwa nikifuatilia like so many comedians.
Yeah.
So naweza sema Terence, of course, like right now kila mtu iko nganga mpaka imeanza kuudhi, because Terence is a very dope comedian. DJ Shiti, dope motherfucker. That's how funny dude.
Everyone mwenye alikuwa na troll shiti saizi yako.
Yeah.
So point yangu ilikuwa hii point ya ego inakustop as an MC and as a rapper.
Alafu Yeah. Yeah.
Point ya ego inakustop from putting in the work. True.
Yeah.
And putting and doing and
Yeah.
Unajua una exist in your head.
getting on the grind. And getting on the grind. Na mi huambia wasee, mi nili experience hii kitu first hand.
Yeah.
Nikiwa Nakuru haungenigusa. Haungenigusa, nikiwa Coast haungenigusa, but unakam Nairobi unakuta buda unaingia wapi?
Yeah.
You are a nobody. You are a
Boss, mi natoka LD na kuja wapi? Wewe unatoka Nakuru unakuja wapi? Hebu imagine how many people
maze.
Yeah.
wametoka from all over coming into Nairobi, wanataka hiyo space.
Yeah.
So the moment wewe unakataa kushika hiyo phone call ati uko na ego, mimi ni rapper mnoma, kuna like 10,000 people MCs
Yeah.
Yeah.
Exactly.
Wanataka hiyo spot.
Alafu ina bring up pia hii aspect ya nini, wase kusema hawalipwi. Mwambiaga watu kaa kuna mtu anakujua au deserve kulipwa.
True.
Unajua, cause another thing you could do is just don't show up.
Yeah.
Unajua, kaa kuna mtu anakujua and it's rapping, singing. Unajua, if kama hakuna mtu anakujua and you're doing graphics, I and you're giving someone your graphics for free, that's different from getting on a stage and using that platform to do something. Like for example, one of the reasons tuko hapa saizi ni juu ya Buda Blaze, because Buda Blaze iko involved kwa hii Hennessy.
Yeah, big up sana Blaze, big up sana Buda Blaze na kina team na hiyo jeshi yote ya nini ya Hennessy. Mi naweza sema proudly, when I was coming back from Busia after 15 months away from Busia na kukoliwa names, cause mi nilikuwa na farm melons na nilikuwa naitwa gatekeeper.
Yeah.
So nauliza manegas, niko Busia na gatekeeper aje?
Yeah.
Yeah.
But the same day I was traveling to Nairobi, jeshi ya Heni walinibuzz, we ni aje, tunataka uingie kwa hii space and then tunataka utu name drop ye new age MCs wenye wana put in work.
Uh-huh.
Yeah.
Nili plug in so many ninjas wenye wana put in work.
Mm.
Unaona?
Yeah, yeah.
Na nikika hivi nikiona at least kuna a few names na nilivouch for wako kwa hii stuff and the niggas walinibuzz, we ni aje, hebu pass by, nini nini, tunadui kitu. Nilikuwa like, bro, after 15 months na tunakam tunaekelea shughuli kushinda niggas wenye wamekuwa hapa just chilling.
Exactly.
Bro.
That's dope. That's dope. And alafu unajua that's like one of the best feelings is making niggas eat. Najua.
True.
Like kuna time tulikuwa tuna
Na actually I think even nani is here, Monski is here. I have a feeling tunafaa tumlete kwa hii table akae hapa, cause she's an MC who has been putting in work.
Yeah. Okay.
Anafaa kuja kae hapa yeye mwenyewe ambaye ni aje, like she was away from music juu ya pressures and all that, and then akaamka siku moja akabaki ni aje, mi nataka kudrop bars Odibets, oh, mi nataka kuendelea kuput in work.
Yeah. Yeah. Yeah.
True.
Hennessy Cypher.
True.
Yeah, and that's dope yani.
Yeah.
Ikawa pia Elisha Lai pia alikuwa kwa Odibets akashinda 300 Gs na cheki.
Elisha Elai pia. Yeah.
Maze?
Alafu leo iko hapa Hennessy. So this has been a good year.
Na wamewak. Na wamewak.
2021 ni dope, ni dope kwake.
Hata mi naweza sema away from even the genre, mtu ka Boutross, the last 12 months, Boutross ni one of the popping, hardworking Kenyan creatives.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata tutaki
Yeah.
Yeah.
kuongea about hiyo shrap ama hip hop, in terms of tu kuput in work,
Yeah. Yeah. Yeah.
But then, hata nilikuwa naambia
huyo msee yeye Breeder, as in ukiangalia the new age, unaweza funga saizi show bila kucall OG ama Rabbit ama Nyashinski.
Yeah.
Unaweza call tu Breeder, ucall Boutross, ucall akina Monski, akina nani, like the new age wanaweza headline a whole show.
Boutross, but then hata nilikuwa naambia homie wangu fulani, me personally hizi mashrap trap nini, it's not my cup of tea.
Mm. Yeah.
Kwanza unafaa, kuna podcast unafaa watch, umekuwa called out.
Sisikizi. Sisikizi, but the point is Mseka Boutross ukiingia kwa hizi maboardroom nini nini nini, there's hardly a conversation without jina yake kukame up.
Alafu unajua mtu ni interesting design. Sisi mlikunga tukibonga juu yake na Zack. Kuna time tulikuwa tuna joke juu ya new money versus old money.
Yeah.
So kuna joke vile mtu huyu kakaa old money. Anakaa ni mtu amezaliwa kwa do na akaishi kwa do.
Maze?
Na mi like the first time kumuona sikuwa najua hata najua juu yake. Nilimuona through Ndovu Kuu.
True.
So after Ndovu Kuu ndo nikasema, mtu huyu ni nani? Ndo nikaenda kwa channel yake. So nacheki. So yeah, mimi I actually admire the new generation. Yeah, they're doing like their own.
Me for a fact, there was a time unajua sasa kuna kitu Romi Swahili alisema, sisi ma OGs na young OGs tuna suffer from kitu inaitwa nostalgia.
Yeah. Yeah, yeah.
True.
Space yoyote ama opportunity yoyote, the first reaction ni nostalgia. Inakwambia ni aje, wapi Mwaf kwa hiyo space, mbona Jemedari hayuko,
Yeah.
Yeah.
mbona 1183 hayuko? Umesahau Elisha Elai anafanya kile Vigeti alikuwa anafanya 20 years ago,
Yeah.
True.
anaifanya sahi.
Yeah, yeah.
Monski anafanya kitu ene Nazizi alidu 20 years ago sahi. So
Yeah.
True, true.
should we focus on the OGs to sahau what the youngins are doing?
Yeah, yeah, yeah.
Eh? Usipoongea about the youngins, wata improve skill yao aje?
True.
Oh.
Watago aje to the next level?
Yeah.
Unaona?
I think nile kitu tulisema first generation, kuna wale mi huita first generation MCs.
Ah.
K-Shaka, hiyo era. First generation MCs walikuwa, first of all, hakukuwa na competition.
Yeah.
Alafu you didn't need to work too hard because ground ilikuwa ready kukureceive.
Alafu sasa kuna second generation. Mi ujicount ka second generation.
We hata niliona hiyo post nilikuwa nataka kukuambia.
Mi ujicount ka second generation. Second generation ni wale watu
Huu ni third, yeah.
We ni third.
Si ndio second.
Wewe Kevo K-Force.
Nyinyi ndio second.
Si ndio second, eh.
Mi nilisema
'Cause first ni Keishaka K South and
yes.
Fundi Frank.
kina Fundi Frank.
Fundi Frank nini nini, eh.
Nacheki. Second ni Sisi Juliani, DNA. Hata we used to be in the same circles, like we'd battle in the same circles.
True.
So Kantae, Mwafrika, DNA, Juliani, akina
Zaka.
So mi husema I am the youngest second generation
Zaka, yes.
Wewe na Kevo K-Force.
ama one of the oldest third generation.
Yeah.
We na Kevo K-Force.
Saa nyinyi ni third generation, wewe, kina Kali, yes.
Third generation.
Kevo Kevo.
So third generation wase wenye walikuwa around the same time nilikuwa, our biggest disease ilikuwanga proximity.
Yeah.
Mi husema proximity is a disease. Unatembea mtaani alafu your biggest brag ni Mwafa ananijua.
Yeah.
Mwafa ananijua. Mi hushinda D.
Like hiyo ni kitu raio get twisted. Like mimi, hip hop ilikuwa inanipay. Like I was in the underground, but somehow I got a radio show, got paid.
True. Yeah.
Battles za Benson and Hedges used to get paid.
Ndani.
MC Africa got paid.
Ndani.
Never did this shit for love. So mwanaga like unapata rapper yuko in his early 40s and is not making any money, still rapping.
True.
Nigga, fuck that shit. Like you have a life. You have to know
Na
Yeah.
at 40 you're staring at death.
Funga bag, funga bag, yeah.
actually unaona hiyo stuff and unasema about your generation, the third generation, yani the second, and unaweza sema confidently mi nilikuwa na do rap and then hii inanipay.
Yeah. Yeah.
For the third generation, hiyo mi nilikuwa na get paid ilikuwa out of the equation for so many people.
Yeah.
Yes.
So many people wali rap tu
Yeah.
Yeah.
juu wanajuana na Mwaf na Mwaf atamplug in,
Yeah.
Hiyo nostalgia, hiyo nostalgia.
wakasahau kuitisha bag. Sasa wakaanza kuitisha bag, walianza kuitisha bag later on after either game ilianza as in, unajua hip hop ilifika mahali kwanza between 2010 to 2015 kulikuwa na real struggles juu wapi haikukua.
Oh, okay. Yeah. Yeah. Okay.
So utaenda kurap wapi?
True.
Yeah. Because after Wapi,
Suits and Mics, Jemedari ameput out Suits and Mics, but
Mazee.
yeah, that shit was dope.
lazima uvae suti, lazima ukuje urehearse na band ndo urap.
That shit was dope.
So msee anabaki mi ile backpacking haiwezi.
Like hiyo ni kitu moja ile personally, like if I was to ever rap again, naweza taka kurap na band. Like do some like set, musema set ya ngoma tatu. Thanks Yandani Kijaka, Joy wa Mama Joy, Mugithi, sweet reggae music, 3 songs and I fuck off. Band. Because I know that shit would be crazy, man.
Live band. Yeah.
I think those motherfuckers would feel it. Because to me that was like one of the things. What is why is Kenyan hip hop not as big as? Because originally hatukudu hizo mafusion, hatukudu fusion za nini.
Yeah.
Because nacheki hata nini Stella, like the reggae remix ya Stella ilikuwa crazy sana.
True. Yeah.
Unajua
But then nilikuwa na expect tutakuwa na maybe a rapper or
hiyo reggae remix ya Stella ilifanywa Shash Studios.
yes.
Sasa sijui kama Budali kama kawaruka, but ulikuwa unajua Shash?
Yeah.
Shash Studios. Huko ndio Shash ile ya Ngara.
Shats twende kazi. Oh,
Yeah.
Kuna yeah,
nini Shash Records.
Yes. Shash, eh.
ule.
Yeah, najua Shash Records ilikuwa.
Hapo ndio original ya Stella, the remix ilifanyagwa hapo. Na unajua the first time nilisikia 2015, imekaa kutokea 2020 ama 2021. Imetokea this year ama last year?
Hey, imetoka last year. Imetoka last year, eh.
Last year ikienda kuisha, si ndio?
Ilitoka last year actually.
Unacheki 5 years later.
Eh. 5 years imelala.
Damn.
Sijui kama wamepatiana credit. So nacheki kuna sijui mdosi wa ni Hennessy, eh?
Eh.
So we since unajua hii story, we baki hapa. Si Jemedari tuache kidogo alafu narudi.
Eh, wacha come through.
Usihepe jo. Yeah.
Sawa.
So we are still at the Hennessy Cypher 2.0 2021, the Kenyan version, and we have a special guest.
2.2.
Could you start by introducing yourself?
Hi everyone, my name is Alexander Helene. I'm the Eastern Africa Market Manager for Hennessy and Moet.
Okay. Okay, for that's for Hennessy, yeah?
Yep.
So the Hennessy Cypher, it's happening in how many African countries at the moment? Because I think I saw Hennessy Cypher Nigeria.
Yes, definitely. It's not the first time that we do that in Africa, but it's the second time we do that in Kenya.
Okay. Oh, okay.
So it's quite new. The first one we went live, it was June.
Oh.
Now we're second one, and there will be a third one.
Oh, there'll be a third one.
Yep, this year.
This year still.
Yep.
Oh, that's dope. That's dope.
So the other countries, where did it start in Africa? Where did it start?
Well, it started in Nigeria.
In Nigeria.
Yes, yeah.
Which year?
It was 5 years ago.
Oh, 5 years ago. And in Kenya, it started last year.
Yeah, no, it started this year.
This year in Kenya.
It's just what we did a lot of things with hip hop music in Kenya, but we didn't call them cypher.
In June.
Okay.
So it's just that the way to work it out is not also super easy to put all those things together.
Okay.
And we needed to get an experience, so we got it from Nigeria.
Yes.
And then this tendency is moving around Africa now.
Yeah. Oh, okay. And it's basically safe to say like Hennessy is the official hip hop drink, yeah?
Well, at least Hennessy is the most used name in the hip hop industry.
Yeah.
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 Because even like right now, your biggest commercial has Nas on it.
Yeah. Yeah.
Yeah, so like his name is Ondu. He has his own podcast. It's called Back to Basics. And it involves a lot of like Kenyan hip hop acts. Like even like or one of the guys that everyone is telling me that killed it at this cipher is called Elisha Elai.
Yeah.
He's like the one who recommended him to be on the... So that's why I wanted him here also.
That's very good.
Yeah.
Yeah.
Very good and well done.
Karibu.
Asante.
So how has the experience been in Africa so far?
What is great, you know, people in Africa, they are very open, they like new things, they like to try and they learn quickly.
Yeah.
So you see that the tendency, even from June to now, and you will see the evolution.
Yeah.
It goes quick, it goes fast. People want to hear. It goes, young people, and it has to be short, quick, and we go next. And it's really what Hennessy is about, as the DNA of Hennessy is never stop, never settle.
Okay. Yeah.
Go beyond what you do. And it's not an obligation to always do the best.
Yeah.
No, move, move, try. And if something is not good, next time you'll do better. So it's this kind of movement that we want to push.
Okay. Okay. So you say that there'll be another cipher this year.
Yes.
So if there's another cipher this year, so each cipher will be coming with how many MCs is it? 4 MCs?
Yeah, 4 MCs, 4 MCs.
There were 4 first time, and
But the first one
Yeah.
then now 5.
had
Right now there are 5.
5.
Okay.
The first one had 5, yeah.
And we will, on the, well, I can't tell you what's going to be on the third one, but it's going to be
But there are big plans. There are big plans.
But there's something I noticed about the Nigerian Hennessy Cypher.
cool.
It's whatever Hennessy you guys have done in Nigeria, it's not about the cypher only. There's a whole hip hop program about before the cypher drops. Because I saw there's something in the Ice Prince they were doing. It's like an incubation. There's a battle rap to it. There's an event to it. More or less like a Big Brother, but for hip hop.
Yes.
That's what I was, and you guys have been doing it in Nigeria like since 5-6 years ago.
Yep.
So I was like, are we getting the same, more or less the same bargain in Kenya?
Very good. Very good, because I'm not going to do that. And the reason is because when I have a good friend here, Blaze, he introduced me to the hip-hop culture in Kenya a long time ago, and always wanted to do those kind of things. And what I saw is you have a lot of talented people, a lot. And I don't want to see any battle or I see competition and so on. No, I'm more into introducing new talent, showcase what they have in a different 1, 2, 3 cipher.
Yeah.
Next year is going to be more. And it's really a platform to showcase talented hip-hop artists in Kenya. So it's not a battle. It's let's be all together. And you know, when you are together, you bring force.
The power
Yeah.
Yeah.
is massive.
So I will do that in a different way. But it's still cipher, so you will still have those 4 or 5 people showcasing their talent in a video of 6-8 minutes.
Yeah.
So you still have that, but it's not at all a battle because
Yeah.
Okay.
they're all different. So it's difficult to say the one is the best or so on.
Okay.
They're different, and we bring very cool, talented artists.
Yeah.
Ah, that's dope. That's dope.
So basically the cipher is like how many? So if there are 5 MCs, the 8 minutes, they all fit in the 8 minutes. So it's about the best, everyone trying to do their best.
Yeah. Yes.
Okay, that's dope.
Yes. Yes, of course. In that sense, it's in the end to showcase within those 5 artists, how can you put you inside as the best of you?
Friendly competition. Yeah. Okay. So you've just been working with Hennessy here in Africa, or you worked with them outside Africa also?
No, we work everywhere.
Yeah.
Even when I send that on my social page, someone from Philippines sent me a message.
Yeah. Yeah.
He said, "Hey, man, I want to do the same. Give me quickly a brief."
Yeah.
So Philippines and Vietnam. And it was yesterday.
Okay. Yeah.
So no, it's a nice movement.
Yeah, that's good. That's good. That's good. Yeah, because, as we said, when we think Hennessy, we think hip hop.
Dope. That's dope. That's dope. Yeah.
Like rappers, especially Tupac. Tupac just pushed it to the next level.
Wow, I loved it. Yeah.
Hennessy is like Timberland boots. You see Hennessy, you associate it with the hip hop instantly.
Yeah.
Thank you, but I will not associate it to boots, but it's okay.
Oh, sorry, sorry.
Yeah. So I'm guessing this is the bottle for Iko Nini. We are staying with this one. This is ours.
Yeah. Yes.
Thank you, man.
Hey, manze, yo, yo, yo.
Pleasure. Pleasure.
Eh? But I happened to be present when the guys were recording and shooting, and it was levels, as in the time and the investments you guys are doing in Kenyan hip hop, not even hip hop alone, in the creative industry, is commendable, because we need more of that, because the corporate world in Kenya, guys are still not so sure about putting their money and their time in Kenyan
Yeah.
On new talent, on new talent, especially.
hip hop, but on new talent to be specific.
Yeah. So this is very brave.
But seeing you guys doing that, it's a game changer.
But
It's a game changer.
definitely, and it's not only about music. If you see the campaign we have here, it's about the young entrepreneurs.
Yeah.
You see on the billboards we have never stop, never settle. And that's a mentality.
Yeah.
And it goes through designers like Too Many Siblings. It goes to a photographer with Mutua.
Yeah.
It goes with singers. It goes everywhere.
Yeah.
So it's not show your arts, show your best of yourself.
Basically the creative arts.
Yeah.
True.
That's what we are looking for. And then we will push.
Mm. And the next thing to support should be podcasts.
Yeah, manze, endorsements in podcast.
This is a whole new industry.
Yeah.
So yeah, but yeah, it's buzzing, it's buzzing, it's buzzing.
It's buzzing. It's buzzing, as in it's moving.
Yeah. So yeah, as a hip hop fan, I truly appreciate this. You know, like I've worked with Blaze for how long? I think I've known Blaze for close to 20 years.
Wow. Okay.
Yeah. I think I met Blaze in 2002.
Yeah, that's wow.
Yeah. I met Blaze in 2002, and we've been like friends since then. Blaze is the one who gave me a radio career, because I ended up on radio. I used to be a rapper. So like Blaze used to organize battles back in the days. I battled. I never stopped, never settled. I ended up on radio, did a lot of stuff in the media. So I actually know the power of such a platform.
True.
So thank you. You know, as a hip hop
Pleasure. Thanks.
We appreciate.
fan, thank you.
Thank you. Thank you.
We appreciate that.
Well, say thank you to the Kenyan artists. Huh? They are making the show.
Yeah. Like we're just about to talk to Elisha Lai, talk to Monski, talk to Ecstatic.
Yeah.
So yeah.
Yeah. As in, this is their platform. Thanks to Hennessy and the creatives, we're here. Yeah, this is very big. This is amazing, manze. Because seeing some of us, we've been trying to push the agenda for so many years. Now seeing the dream working, courtesy of Blaze and you guys, salute.
Thank you. And you know what? I'm waiting for one t-shirt like this for me. Huh?
Yeah, one time, one time. I'll call you.
Thank you.
Ah, asante.
Thank you.
Thank you, man.
Thank you, guys. Thank you.
Yeah. Cheers. Bam. Woo.
Niaje.
Never settle, never stop, never settle.
Mwaf. So tuko hapa juu ya ka podcast. So hii mic haisikiki vipoa. Unaweza ishikilia tu ka MC. Sio ni MC, unaweza ishikilia.
Oh, tunaweza kumuvia?
Azizi.
You good?
Yeah. Ni poa akishikilia inakuwa more nini.
Oh, anaweza.
So yeah, ukue loud.
So nikuwe loud.
So tunaendelea. So vile unacheki saizi tumekuwa joined na Monski.
Yeah. Manze.
Monski alikuwa pia kwa Ordinary.
Yeah, alikuwa kwa
Unajua?
I hope nilikujudge vizuri ama niliongea mbaya.
Ah, zi ulikuwa tu sawa. Mi sina beef, hata mngesema anything.
Yeah.
You are in that position, so yeah.
Okay. Kwa sababu mimi sikumbuki kile nimesema juu ya mtu, juu ya ile kitu imekaa.
Actually, ulikuwa among the first people mwenye
Yeah, ulisema video yangu ikai ya 10 Gs.
uliongea about the video.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka ukisema like vida ni dope sana na very professional, and then ndo Kali akakumention ya 10 G's, ulikuwa like, vida ni dope.
Yeah, jo.
Ni dope kushinda 10,000.
Yeah, jo, ule yenyewe hiyo video ilikuwa kali sana. Ilikuwa kali.
Asante, man.
Wewe sikuongea mbaya juu yake. Because unajua muogopa sana rappers, not even just rappers. Unajua as artists, you have to be emotional about what you do.
True.
True.
If you're just taking criticism and you're not getting angry, then you're not passionate about your work.
Mse, Edrifinity alinitumia, alini DM link ya ngoma yake.
Yeah. Nakwambia.
Alidrop, akanitumia msela, mimi nafanya kazi. Nikamwambia my G, I'm happy for you.
Yeah. Lakini pia nafurahia sana nacheki 2021 umekuwa busy.
Yep.
First of all ulido hiyo. Si ulikuwa kwa top 6, huh?
Eh, nilikuwa no, top 20.
Hauku make top 6?
Top 20.
Oh, hauku make top 6.
Siku make it.
Okay. But still at least ilikuwa experience poa.
Yeah, ilikuwa amazing.
Alafu sasa uko kwa hii inamaanisha literally never stop never settle.
Never stop, never settle.
So hii experience imekuwaje?
Yeah, Hennessy.
Yeah.
Yeah, imekuwa amazing. Like kila kitu iko so professional.
Yeah.
Na come through, contract iko correct, ukifika on time, everything is happening so smoothly.
Yeah. Yeah.
Yes, nime have fun.
Hiyo ni poa nikisikia kama artist wakisema contract iko correct.
Yeah.
Inamaanisha umenona.
Watu pige masimu, mawakili tuko hapa, tupige masimu.
Kwanza sasa yeah, kwa iko nini supenda sana ku go back like memory lane, like tulido hivi na bus, so lazima pia to go back na wewe.
Msijisome. Hey, by the way, before hata move away from your session ya bus.
No problem.
Yeah.
Ay. As in nilikuwa alafu unajua nilikuwa na watch after nimetoka kuwatchia Q-Tip.
Yeah.
So nilikuwa na feel ni kama mzee niko history lesson from my OG, and ilikuwa fire, ilikuwa fire.
Si ndio? Si ndio? Yeah. So wacha tubonge. Area uli grow up area gani?
43 Gumba Estate, Thika Road. Yep.
Oh, Gumba Estate.
Born and raised.
Okay. So hip hop mlipatanaje na hip hop?
As in, kutoka tu nikuwe young, wasee wote wa music walikuwa wanakujanga mtaa, kina K-Rapt, kina Sydney, like nilikuwa tu nawaona and I was like, one day nataka kuwa kaa wasee.
Mlicrossaje paths? Yeah. Yeah.
So vile nilifika high school, Nicki Minaj ali bring out the hip hop in me kabisa kabisa, 'cause na hapo ndo interest ili grow mpaka saizi.
Wow, hii ni interesting yani. Unajua vile amesema akiwa high school. Fanya nikafeel kama mzee jo.
Wewe ni mzae.
Cause mimi nikiwa high school, unajua nani alikuwa amepop? Lil Kim.
Lil yo.
Yaani akisema je hii nimezeeka sana.
Well,
So Nicki Minaj, alafu sasa like ulianza kurap when? Like when did you start?
nikiwa high school tulikuwa na matalent show.
Yeah.
I was in a mixed school, so tulikuwa na group ya maboy wawili na mimi. So unapata talent show, tunaenda hapo mbele tuna rap. Actually hatukuwa tuna rap ngoma zetu, tulikuwa nachukua kama mse mmoja anachukua Lil Wayne, mi nachukua Nicki hivyo, alafu tuna rap and then it was fun.
Okay.
Sasa after high school, like 2 years later, ndo nikaenda stu officially.
Na kwanza kuwrite?
After high school, eh.
Yeah. Unaweza kumbuka like your first bars, like the hata kama una feel zilikuwa work. Unaweza kumbuka?
My first buzz nilirecord na that was my first song.
Yeah.
It was like a 1 minute freestyle.
Yeah.
Inaitwa The Intro, iko YouTube.
Yeah.
Acha ni try.
Tudropia hata ka bars tatu.
Acha nionekana kumbuka.
And because unajua za kwanza inakuwa kama mtoi.
Hata kani 4 bars.
Inakuwa kama mtoi.
I swear sikumbuki.
Yeah.
Ah, maybe nikurapie something else.
Yeah. Okay, utaturapia tukienda kumaliza.
Sawa.
But sasa still Gumba Estate, like the whole estate. What was big? Hip hop ama reggae?
Hip hop.
Hip hop ilikuwa bigger.
Hip hop, yeah.
Oh, gani genge.
As in, wase huko walikuwa na hizo mabands, like walikuwa tu wana embody hip hop artists, walikuwa na sag matrosa nini nini.
Yeah.
So ilikuwa tu tusema hip hop, hip hop mpaka
Oh.
Mi feel
saizi, mpaka saizi ni hip hop.
Yeah.
na feel Gumba iko na Nairobi West fulani.
Oh.
Unaona vile Nairobi West iko na hiyo influence ya mapunk wa South C.
Yeah.
So Gumba unajua ni the other side of Thome, just across the road.
Yeah.
So kuna hiyo influence ya mayugai yugai nini nini.
Oh, ni place ya you guy.
Ni kala Lang'ata actually.
Yeah.
Mahomi, si walikuwa wanaitwanga mahomi.
Yeah, mahomi.
Kuna mababi alafu kuna mahomi alafu sasa kuna maraia.
Yeah. Na sasa waparo ukiambia ni rapper.
Nili lose both my parents when I was very young, but my sisters, ili grow on them, like ili take time, but like after three songs, ku release three songs, walikuwa washaanza kunita msanii, msanii, 'cause kutoka tu kitambo nimekuwa into music kabisa.
Oh, pole pole pole. Yeah.
So like hawajui anything from me apart from music.
Na officially umekuwa in the game for how long?
7 years.
7 years. That's dope.
Yeah.
That's dope, man. Yeah, 'cause huu ndio mse utu plug, yani huu ndio tuambiaga this is what's happening, unajua?
Official plug. Hata mi ni plug wangu.
True.
Yeah, alafu akisha kuraba stamp sujuaga ni dope.
I plug the plugs, man.
Go.
Yeah, so
Huh?
Nice.
ni poa sana. Na hii experience imekuwaje, like apart from the money side, like si umesikia wengine wakirap, una feel walikuwa outshine ama una feel ulikam correct? Kuna kitu una feel unge do better? Unajua rappers lazima kuna ile competition. Yeah.
Ikikuja kwa bars na feel niko sawa. Vitu ka video maybe ndo naweza improve nini nini, but bars na feel niko straight.
Asi kwa hii cipher, like kwa hii cipher niko sure cause kitu the first ita happen hivi, watu wata compare verse yako na Ecstatic, alafu wakishamaliza wa compare na kina Elisha Eli.
Oh, kwa hii cypher. Yeah.
So acha tuanzie hapo, una feel ulikam correct?
Mi na feel personally to myself nilikam correct.
Yeah.
Kenye mse atafikiria ama atafeel, that's up to the
Who had the best verse according to her?
mimi.
Yeah, that's what I wanted to hear. Sikuwa nataka uanze kusema sijui ni nani, ni wewe.
Mimi.
But me
Usiwahi sahau you're number one.
Yes, I am.
Fuck everyone else. You're number one.
naweza sema something, kuna there's something for me, cause nili happen kusikia hiyo stuff time hasa walikuwa na shoot nini.
Yeah.
Kuna kitu I think ni it's either I'm too open minded siku hizi. Hiyo cypher ukiangalia ase ni different creatives, cause Ecstatic is a very different rapper as compared to Monski, as compared to
Yeah. Hata flows.
And that's the
mtuka,
Botros.
beauty.
cause ukiona mtuka Elisha Eli verse yake iko na uvigeti, like hiyo hardcore rap, and then Monski ali laid back flow, hiyo new age nini.
That's the beauty. Yeah.
X alirap na akasing, Boutross alishrap, Reckless alidu, naweza sema Reckless alirepresent wase wa genge. So actually ukipata mse mwenye ako open minded, utaiangalia from different aspects of hip hop in the same space.
See, I think hiyo ni kitu tumemention. Wewe kwa hiyo time tulimention hiyo kwa hii podcast tukianza na Jemedari. Like that's the beauty. Two rappers should never sound the same.
Exactly.
That's number one. Art is subjective. So since art is subjective, you as the artist have to feel you're the best.
Yeah.
Don't care about people's opinions.
Fuck.
Jua mufurahia hivi, hiyo ni shauri yako. Sinajua kila mtu na chakula yake.
Yes, true that.
Sinacheki. So vile umesema ulifeel wewe number one, nimekuwa impressed sana cause muonaga sana watu wako na ujinga ya, ule msee ni number one, mi ule msee ni mkali.
And they
Zi, we jiheshimu cause there is someone who actually thinks you're the best.
Yeah.
True.
You see?
True.
So when they hear you say you're the best, they're like, I'm not wrong. But if they hear you praising someone else, they're like,
Yeah, but I move on to them.
Kwanza mafans, as in kuna ma die hard fans wenye yes unaweza peana flowers kwa msee mwingine, but once ume own your space, fan anasikianga poa sana.
hey. Yeah.
Wanaweza gombana huko back yo, verse yake mi umsanii wangu ndiye alikam through. Huh? But at the end of the day, I think sportsmanship, at the end of the day, the most important thing ni Hennessy wame put back, creatives wame win, hip hop culture ime win. So yeah, it is what it is.
Yeah, alafu pia tumefurahia wewe kutu grace na presence yako hapa.
Yeah, thank you for having me, man.
Si lazima ni kustress na kurap. Niko sure kila pale wambo rap rap rap. Wewe ni rapa mkali. So si lazima urap.
Asante.
So hata pia tusikie kile Elisha Eli.
Naweza taka pia kumuuliza, being a lady, eh?
Yeah.
Being a lady in the hip hop industry, to be specific.
In the industry.
Iko aje, as in pressures iko aje, the challenges na vitu kaa hizo? Cause unajua si hamko wengi.
Yeah, tuko wengi
Hamko wengi as much as siku hizi mko wengi kushinda siku ile kina Mwafo alikuwa na rap. Siku zenu mazee ilikuwa LS ama Nazizi, Nazizi ama LS.
Yeah. Yeah, ilikuwa LS na Nazizi.
Cause na feel STL alikam later.
Yeah, alafu kulikuwa na, yeah, Lady S, Lady S akadedi.
Yeah, but ilikuwa hao wawili.
Kwa walikuwa watu less sana, walikuwa watu less.
But for them wako wengi and they're putting in work.
Yeah.
So as in mna feel aje being a
Na feel honored by the way, kwa sababu ukikam kwa hii game as a female artist utakuwa tu looked down upon, like lazima ukam correct, usiwaonyeshe like wanataka kuona more other than like your body, your physique, your features, vitu ka hizo. They want to see how deep you can go, like mentally, and na feel ka hiyo tu ndo nimekuwa nikipresent all along.
Okay, hiyo ni dope, hiyo ni
Yep.
That's dope, that's dope.
dope. Yeah. Considering kwanza vile umesema influence alikuwa Nicki Minaj. So hujachukua hiyo ujinga wa Nicki Minaj.
Personally, nah, it's not about the ass and the titties.
No.
Yeah.
Lakini still talking about that, there's sometimes when it can be really creative. Like one of my favorite non-rappers ni Jovial. Na Jovial kanakuwaga nasty, kanakuwaga nasty mbaya. So I guess it's about getting the balance, unajua.
Ah.
Yeah, it's a
So
True.
balance.
yeah. So vile tumesema tunashukuru kabisa. Hii podcast inaitwa Iko Nini.
Iko Nini?
Iko Nini.
So poa poa jo.
Thank you for having me, man. Bless.
Iko sawa il dada.
Okay, poa. Keep shining, keep shining.